Mimi nataka kutia moyo wahubiri wetu, nendeni na mueneze neno njema. Kuna watu wengi wanaeneza chuki kwa Wakenya kwa maneno ya siasa. Mnaona watu wengi, hata wale wamesoma, hata wale wanajua dini, bado wanaongea mambo ya mafuta kuonekana kwamba rais ndiye anaweka bei ya mafuta juu. Sisi tunauliza nyinyi kama Wakristo, muombeeni mataifa ambayo inapigana. Kenya haina mafuta. Mafuta inatoka nchi za ambaye mataifa ambaye inapigana, ndio mnaona mafuta inaenda juu, si kwa sababu Kenya hii mafuta inaenda juu, kwa sababu sisi wenyewe hatuna mafuta katika nchi yetu ya Kenya. Ukienda Ethiopia sasa magari haitembei. Burundi, nchi zingine zote. Sisi ile tunauliza tu Wakristo ni kwamba tuombe mafuta ya bei iweze kupungua, na nashukuru Rais kwa kuanzisha mazungumzo na stakeholders wengi ili tuangalie mambo ya mafuta ikienda chini ndio iweze kusaidia Wakenya. Wengine hawana ajenda. Ajenda haiwezi kuwa kwamba gharama ikiwa juu ndio unapata nafasi ya kuchochea Wakenya. Rais William Ruto anachochewa kwa sababu yeye anahakikisha usawa kwa Wakenya wote. Wengine walikuwa wanaamini kwamba William Ruto atakuwa mkabila. William Ruto hana hiyo dini ya ukabila. Na mimi nataka tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi. Wewe ukiwa unapinga, saa zingine pinga maneno ambaye hata Mkenya anaona iko sawa. Huwezi kupinga maneno ya mafuta. Mafuta hii zote tunajua vile inakarimu mataifa. So nashukuru Trump amesema atazidisha mambo ya vita. Hivyo ndivyo tunaelekeza maombi yetu kwa Mungu ili tuweze kupunguza maneno ya kupigana, ndio mataifa ipate nafuu kwa watu wake. Kenya ni nchi ambaye inajitawala, kuna vitu ambaye tuko nayo na kuna vitu ambaye hatuna. Kwa mfano, rais alipokuta fertilizer ikiwa 7,000, yeye alipunguza ikawa 2,500. Ndio mnaona sasa kala la mahindi iko sawa. Sisi tunashukuru kwa sababu tunataka tuongee chini ya umoja wa Kenya. Mkiona hawa viongozi ambaye sio kabila letu wanakuja hapa kuongea na nyinyi, inamaanisha undugu imeingia kuwa sawa katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi pongezi yangu ni kwamba kanisa ni sehemu ambayo inaweza toa uchafu ya wanasiasa wenye ukabila, wenye hawana maono, wenye kumsumbua rais wakati rais hafai kusumbuliwa. Rais aendelee ama asiendelee?